Nini?
Hamna kitu blaza.
Wewe nini?
Hamna kitu blaza.
Hebu toa tuone. Toa tuone.
Hamna kitu blaza.
Lete.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi.
Vipi dokta, hali ya mgonjwa inaendelea?
Kiukweli sio nzuri sana, na kama mnavyomuona anahitaji muda mwingi wa kupumzika. Sasa cha msingi ninachoshauri, mnaweza mkaenda alafu mkarudi kwa wakati mwingine kwa ajili ya kuja kumwangalia. Sijui tumeelewana?
Kwa jinsi unavyoiona hali yake, atachukua muda gani kupona?
Nadhani kwa sasa apate tu muda mwingi wa kupumzika. Ndio hivyo.
Afande James, unajua lolote kuhusiana na hili?
Afande, unaniuliza unanikejeli? Wakati inatokea tukio hili mimi nilikuwa wapi?
Unajua hili jambo linanichanganya sana.
Kwa nini unasema hivi?
Nimetoka kuongea naye asubuhi, akadai leo yupo nyumbani amepumzika.
Kwanza tunatakiwa kujua mahali tukio lilipofanyika.
Ni sahihi. Kwanza inatakiwa tusubiri hali yake itakapotengamaa ndipo tuanze upelelezi.
Yaani afande unasema mpaka atakapopata unafuu ndo tufanye upelelezi?
Nadhani ni hivyo. Au hebu subiri kwanza.
Umefikiria kitu gani?
Kwanza tungewapata wale wote waliomsaidia kumfikisha hapa ili kupata kujua mahali walipomkuta.
Sahihi afande. Vipi kuhusu swala la ulinzi hapa hospitali?
Nitachagua vijana kadhaa kwa ajili ya kuja kuweka ulinzi hapa. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Afande, issue ni kubwa sana. Kwa nini swala la ulinzi hapa hospitali usiniachie mimi?
Usijali, na vijana nawaamini. Kwa hiyo kuhusu hilo wewe ondoa shaka.
Basi sawa, kwa una mpango gani kwa sasa?
Subiri nitakujuza.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là.
Samahani. Nadhani ningepata namba zako za simu ingekuwa vizuri zaidi.
Nashukuru sana.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Je veux que tu saches.
Karibu ndani.
Shoga yangu, basi nilikumisi.
Mimi pia nilikumisi. Vipi shoga yangu, nyumbani wazima huko?
Nyumbani ni wazima kabisa afya. Alafu sasa mamako anakusalimia sana.
Salamu zimefika. Maana mama ana mambo mengi, hata kuja kunisalimia tu mtihani.
Si ndo kama unavyoona uzee wa mnyemelea.
Namfahamu sana. Haya, naona kumekucha tena.
Ndiyo, natakiwa kurudi chuo, ndio maana nimekuja hapa kwa sababu hapa ni karibu na chuo.
Usijali kuhusu hilo, maana mama alishaniambia.
Sawa, lakini mama mdogo mbona simuoni?
Mamako katoka, ana wiki sasa. Ameenda kagua mazao yake na hapa kurudi mpaka amalize kuvuna. Kwa hiyo hapa nipo mwenyewe tu.
Oh, sawa, maana nimemiss sana.
Usijali, atarudi tu.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Je veux que tu saches une chose, et que je t'aime. Baby, je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Mon amour, je t'aime. Je t'aime. Je t'aime.
Kwani kumekucha?
Ndio bosi, kumekucha.
Kwani si nishakwambia tukiwa kitandani sitaki uniite bosi? Nikwambia unihitaji.
Uniambia nikuite Ani.
Unihitaji?
Ani.
Sasa ule wako nisikia una mahusiano na Bitu. Utampoza nitakachomfanya mpaka shetani mwenyewe atashangaa.
Sawa bosi. Sawa Ani.
Na namna hiyo. Na sauti unalegeza kidogo kama Zuchu, si unajua?
Sawa, nimekuelewa.
Naam, namna hiyo. Wewe unalegeza sauti kidogo kama Zuchu.
Sawa ni yangu.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu?
Pourtant je suis là.
Afande James, tunatakiwa kuwa makini sana kwa sababu hatujui ni nini chanzo cha matatizo yote haya.
Sawa afande, nimekuelewa.
Okay, tutaonana kwa wakati ujao.
Sawa mkuu.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Je veux que tu saches une chose, et que je t'aime. Baby, je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Mon amour, je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Mon amour, je t'aime. Tu es belle. Tu es ma richesse. Tu es ma vie. C'est toi mon repos. Tu es belle.
Suri, mbona unanifanyia hivyo?
Tu es ma
Pokea simu basi.
He, wewe Lulu, kuna matatizo gani tena?
Udugu, mimi niko sawa, hata sina shida yoyote.
Hebu kunywa kwanza maji, alafu na kitu nataka nikwambie.
Sawa, kitu gani hicho?
Shogangu, nataka nikwambie kitu kimoja kizuri ambacho kitakusaidia katika maisha yako.
Kitu gani tena hicho shoga yangu?
Kuna matatizo utakutana nayo, na hayo matatizo yakahitaji ushauri, na yapo ambayo yatahitaji maamuzi. Tena sio tu maamuzi, bali maamuzi mazuri.
Hapana bwana, mimi nina mambo yangu tu.
Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Ukiwa mbali nayo utahisi ni upuuzi, lakini ukishaingia hutosikia la mhazini wala mnadi swala. Ndugu yangu, kuna umpendaye?
Nampenda, lakini sio kivile.
Sasa usiendelee kujificha, amka ukapambane.
Udugu, kwa hiyo nataka nikampige?
Hapana, namaanisha nenda kamwambia ukweli kuwa unampenda. Mwambie upo tayari kwa kila kitu juu yake. Tena mwambie yeye ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, na utafanya kila kitu kwa ajili ya furaha yake.
Sasa Ashura, una hakika hiyo itafanya kazi?
Ndiyo, unajua wanaume ni viumbe dhaifu sana, hasa pale unapokuwa unaongea naye huku unamsogelea usoni, hukosa nguvu na kutoa macho kama vile fundi saa aliyepoteza nati.
Shoga yangu, acha kunichekesha bwana.
Nakwambia ukweli shoga yangu, tena ukiwa unaongea naye hakikisha unakuwa naye karibu, mshike begani, halafu mchezee kidevu huku ukimsifia. Ukifaulu hapo tu, kwisha kazi yake.
Kweli rafiki yangu?
Mon amour.
Hello?
Halo Jeff.
Ndio bosi.
Vipi ile mission umefanikisha?
Ndio bosi, nilifanikisha.
Sasa sikia, kuna boya amezingua. Jiandae kwa mission nyingine.
Sawa mkuu.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Je veux que tu saches une chose, et que je t'aime. Baby, je t'aime. Je t'aime. Je t'aime.
Halo?
Halo?
Uko wapi? Ah, sawa.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Je veux que tu saches une chose, et que je t'aime. Baby, je t'aime. Je t'aime. Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Je veux que tu saches une chose, et que je t'aime. Baby, je t'aime. Je t'aime.
Kuna mpya gani tena huko? Kwa maana wewe uchelewe kuligalambua.
Hamna kitu. Nilikumisi tu mpenzi wangu. Ndio maana nikaona nije nikuone.
Wewe mwanamke una pepo. Tena pepo shari. Kwa nini upende kuniona nikiwa na amani lakini? Eh?
Baby, kasirika tena. Unajua mimi napenda nikikuona umekasirika.
Ah! Damn it!
Oya mwanangu Njaka.
Yeah.
Naona kule mambo yameshakuwa mengi sasa.
Ah, naona supu ishakolea nazi pale.
Hivi Bitu, unajiona mwanaume uko peke yako? Mbona sijamfuata Njaka au Kilonzo? Nimekufuata wewe.
Sasa kama unawataka wao nikupatie kiasi gani ili uweze kuwafuata?
Kumbe wewe akili hauna eh?
Eh. Kitambo sana. Kwani wewe mwanamke haujaona kuwapenda mpaka uje unipende mimi?
Kesho mchana bosi wako anaondoka. Anaenda kwenye mission ngumu sana. Hivyo nakuomba uje chumbani kwangu.
Hivi unajisikia unachoongea wewe mpuzi?
Kesho mchana njoo chumbani kwangu nikupe unyumba.
Mon amour, Pourquoi pleurais-tu? Pourtant je
Oya kaka, nataka nikwambie kitu kimoja. Kinda ponda kaka. We mzigo unakuja mpaka mlangoni pale afu unajifanya unalinga ndugu yangu. Kula kula vitu vyako bwana.
Oya mwanangu Bitu, nisikilize mwanangu. Huyu jamaa anakuponza tu. Wewe msikilize likukuta jambo.
Kaka, ajali kazini kaka. Ingekuwa ndio mimi muda huu, mtoto anatema tema mate tu.
Wewe wazee, mimi nacheza.
Yeah. Poa bwana kaka, ila angalia usimsikilize huyu jamaa atakuponza.
Nini mwanangu, mwache mwenzio atomole bwana.
Sawa kaka. Haina shida mwanangu.
Mambo
Poa, vipi?
safi tu zatoka juzi.
Safi, lete habari.
Sorry Sureji, kama nitakuwa nimekuuzi. Kuna jambo linanitesa zaidi, linaniumiza.
Jambo gani tena hilo?
Kiukweli umeamua kunitesa sana Sureji, sio kwa sekunde wala dakika. Pengine kuna sababu ya wewe kuja kwenye maisha yangu.
Una maana gani kusema hivyo?
Nashindwa nianzie wapi, ila umeamua kuingia kwenye akili yangu Sureji. Mimi siwezi kufanya kitu chochote bila wewe. Tafadhali naomba unifanye niwe wako. Kiukweli nitajihisi mwenye bahati sana. Sureji, nakupenda. Namaanisha nina mapenzi ya dhati juu yako.
Kuna jambo la msingi nakwenda kulifanya. So nikipata muda nitakujulisha.
Eti ana mambo ya msingi. Ina maana hili la kwangu sio jambo la msingi? Hivi anajikuta nani huyu kijana?
Avec toi je me sens si bien. Avec toi, j'arriverai plus loin. Notre amour est illimitable. Notre amour est durable.
Naam afande, nimeitikia wito. Kwani kuna tatizo lolote limetokea?
Mbona umeenda nje tofauti na makubaliano yetu? Vipi kuhusu hela yangu?
Hela ipi? Mimi na wewe tumefanya biashara. Unataka hela ipi?
Kijana wako alikwambia ile briefcase kaipataje?
Na mambo mengi sana ya kufanya. Hivyo ukiwa una biashara niite, tutaongea.
Avec toi je me sens si bien. Avec toi, j'arriverai plus loin. Notre amour est illimitable. Notre amour est durable. Je t'assure bien, je te respecte, je t'aime. Nakupenda, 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 nakupenda. Je te respecte, je t'aime. Nakupenda, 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 nakupenda. Je te respecte, je t'aime. Nakupenda, nakupenda.
Vipi tena udugu? Mbona umenuna?
Niko poa, wala usijali.
Nisijali eh? Lulu, wewe ni ndugu yangu. Ukiwa upo sawa au haupo sawa lazima nitajua. Haya, nani aliyevuruga akili yako?
Usiniambie tena ni yule jamaa uliyeniambia?
Ndio huyo huyo shoga yangu. Mimi naona kama hanitaki, maana ananizungusha tu.
Yaani amekujibu vibaya?
Hapana, ila
Ila nini?
Nimemwambia kila kitu jinsi ninavyojisikia kuhusu yeye, lakini bado hajajali. Amesema kuna issue anaenda kuzifanya, hivyo namchelewesha.
Basi pole, usihuzunike udugu wangu, huenda tu hujamuelewa.
Sasa kitu gani ambacho hakieleweki? Sureji hanipendi mimi.
Nisha amekwambia hivyo akiwa na maana ya kuhitaji muda zaidi ukiliongelea hilo jambo, hivyo mpe muda atakutafuta.
Kweli eh?
Je te respecte, je t'aime. Nakupenda, nakupenda. Je te respecte, je t'aime. Nakupenda.